Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Anachosema ni kwamba hii ndiyo kazi ninayokuita ufanye. Unachopaswa kufanya ni kwenda na kuiteka nchi hiyo. Tayari nimeshakupatia kila kitu. Nitakuwa pamoja nawe. Fanya kile unachopaswa kufanya. Weka macho yako kwa zawadi yako. Usiogope, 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 usiogope. Na si kwamba alikuwa anasema usihisi hofu, alikuwa anamwambia,
I'm currently in a retraining program, doing something I never thought I would do, machining. I had been a retail assistant manager. I've worked in stores. I've written books. I'm very comfortable in libraries. My last job was in a library, and I'm going to be working in a machine shop, something I never imagined, but I honestly feel that God has led me to this place. A lot of things happened around the schooling that I know this is where God wants me to be, and I'm not feeling any fear. I'm calm. I'm learning because of it, and I'm not anxious. I can do it. And God has provided in amazing ways that I never thought. I don't have to worry about money. I don't have to worry about whether I'm going to get a job or not. I know that God's got a plan for me.
mpenzi hofu. Nakuita mpenzi kwa sababu ya uhusiano wetu wa karibu wa muda mrefu. Na bila shaka si kwa sababu nakupenda kwa njia yoyote. Isitoshe, umekuwa ukinitesa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umekuwa ukiniambia uongo na umenizuia kufanya mambo niliyotaka kufanya na niliyopaswa kufanya. Kweli wewe ni rafiki mbaya sana ambaye siko tayari kuendelea kutangamana naye. Na kuandikia barua hii ili nikujulishe kwamba kuanzia leo sitaogopa tena. Ingawa naweza kuhisi uwepo wako, sitakubali kutekeleza matakwa yako. Nina rafiki ambaye jina lake ni Yesu na ameniahidi kamwe hata niacha wala hata nitelekeza, bali daima atakuwa pamoja nami. Kweli yeye ni rafiki mwenye nguvu, na ingawa wewe una nguvu, yeye ni mkuu zaidi kukushinda. Unaweza kuja kinyume na mimi, lakini Yesu anaishi ndani yangu, na nguvu ya yeye aliye ndani yangu ni kuu zaidi kushinda yako. Ikiwa huniamini, tazama Yohana wa kwanza 4:4. Ingawa siwezi kukuzuia kuja kunitembelea, nataka kukwambia kwamba nitakupuuza. Najishughulisha sana na kuwa na ushirika na rafiki yangu Yesu na kukuza uhusiano wa ndani naye kiasi kwamba siwezi kukupatia muda wangu. Kadri ninavyozidi kuwa na muda na Yesu, ndivyo ninavyozidi kuwa na ujasiri. Ananifunza namna mpya ya kuishi ambayo ni ya kusisimua na yenye ujasiri, isiyo ya hofu. Pia nataka kukujulisha kwamba kwa vile nina uzoefu mkubwa na wewe na najua jinsi kukusikiliza ni kujiweka katika hali ya kushindwa, na kusudia kuambia watu wengi iwezekanavyo jinsi wewe ni mwizi na muongo. Miaka ambayo nimepoteza na wewe itarejeshwa na nitazaa matunda mengi mema. Asante kwa kunisukuma kwa Yesu. Unaona, ulinifadhaisha sana kiasi kwamba nilitafuta njia ya kujiweka huru kutokana kwako, na Yesu alikutana na mimi mahali nilipokuwa na akaniweka huru. Ukiamua kupoteza wakati wangu na ujaribu kunitembelea hata baada ya kupokea barua hii, nataka kukuambia mapema kwamba utakutana na imani yangu katika Mungu na azma yangu ya kutokuwa na hofu. Jamani, Mungu apewe sifa. Ndiyo, niliandika barua hiyo. Wacha niseme tu hapa mwanzoni kwamba hofu ni kitu ambacho kamwe hakitawahi kuondoka maishani mwetu kikamilifu. Hisia ya hofu haitaondoka maishani mwetu kikamilifu. Na eti kwa sababu unahisi hofu, hiyo haimaanishi unapaswa kuwa mwoga. Na sijui nyinyi, lakini huo ulikuwa ufunuo mkubwa sana kwangu miaka mingi iliyopita, na ni kwa sababu sikutaka kuhisi hofu, lakini Mungu alitaka nihisi hofu, lakini niwe na ujasiri hata hivyo. Ujasiri unamaanisha kutenda kitendo ambacho unaamini unapaswa kukitenda au unachojua Mungu anataka ukitende hata kama unahisi hofu. Tumeacha hisia zetu zitutawale kwa njia kubwa. Kwa hivyo, mtazamo ambao Mkristo anapaswa kuwa nao ni kusema sitaogopa. Hebu sote tuseme hivyo. Sitaogopa. Sasa nitasema tena, hiyo haimaanishi kwamba kamwe hutahisi hofu. Hata naweza kukuhakikishia kwamba utahisi hofu.
Ukweli ni kwamba utahisi hofu, lakini tekeleza kile unachoamini unapaswa kutekeleza, hata kama unahisi hofu. Unaweza kujifunza kufanya hivyo kwa hofu, ikiwa hiyo ndio njia pekee ya kutekeleza kile unachotaka. Usiache hisia ya hofu ikuweke utumwani tena. Inasemekana kwamba Biblia husema usiogope mara 365. Kwa nini mara nyingi hivyo? Kwa sababu bila shaka Mungu alijua kwamba akitupatia imani, shetani naye atatupatia hofu. Kila kitu ambacho shetani anatupatia ni kinyume na ni kiovu kikilinganishwa na kile ambacho Mungu anatupatia. Tunapokea kutoka kwa Mungu kupitia imani na tunapokea kutoka kwa adui kupitia hofu. Tunampa Mungu nafasi maishani mwetu kupitia imani. Tunampa adui nafasi maishani mwetu kupitia kukubali kuwa wenye hofu. Kwa hivyo tunapaswa kujifunza kuishi kutoka imani hadi imani hadi imani, si kutoka imani tena hofu, kisha tena imani tena hofu tena imani hofu tena imani hofu tena imani. Kila Mungu anapotaka tufanye kitu chochote ambacho kitatufaidi au kifaidi mtu mwingine, hakika adui ni lazima atajaribu kuja kinyume na kitu hicho na tufanye tuwe na hofu. Anaweza kuweka mawazo akilini mwetu, lakini tunapaswa kujifunza kwamba ikiwa mawazo hayo hayaambatani na neno la Mungu, hayo ndiyo mawazo tunayopaswa kuyatupilia mbali na tujifunze kusema shetani ni muongo. Hebu tujifunze shetani ni muongo. Sawa, sasa Yoshua mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, chukua nafasi yake. Jamani, kazi kubwa hiyo. Kazi kubwa hiyo. Chukua nafasi ya Musa. Alikuwa akitazama kile ambacho Musa alikuwa anafanya, alikuwa akiona vitendo ambavyo Waisraeli walitenda ikiwa mambo hayakuenda kama wanavyotaka. Miaka hii yote alikuwa jangwani na Musa pamoja na Waisraeli hao ambao walikuwa wakilalamika na kunungunika, daima walitaka kumlaumu Musa kwa mambo yote ambayo hayakwenda vizuri. Sasa Musa amekufa na Mungu anamwambia Yoshua, sasa amka, simama. Na kabla hujafanya kitu chochote ni sharti uamke, lakini huo ni ujumbe mwingine kivyake. Na haimaanishi kuamka kimwili, ni sharti uamke kwa ndani kwanza. Na sehemu ya kile nilichotaka kufanya wikendi hii ni kufanya watu waamke kwa ndani, ni wafanye muwe na azma ya kwamba mtatekeleza kile ambacho Mungu anataka mtekeleze, mkabiliane na kile mnachohitaji kukabiliana nacho, muwe watu ambao Mungu anataka muwe, na muwe na yote ambayo Yesu alikufa ili mpokee. Na ni sharti kuwe na azma, azma takatifu ndani yetu, na naita kuamka kwa ndani. Ni sharti uamke kwa ndani kwanza kabla hujaamka kimwili. Amen. Adui daima hutusukuma tukate tamaa na tuamini kwamba hatuwezi kufanya kitu. Pule tunapoanza kuenda chini kwa ndani, basi kila kitu kingine kitafuata na tutaacha kufanya vitu ambavyo tunapaswa kufanya. Basi Mungu alisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, chukua nafasi yake, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote mkaende katika nchi ni wapayo wana wa Israeli. Sasa mstari unaofuata ni wa ajabu sana, na tukikosa kuelewa tutakuwa tumekosa ujumbe wa ajabu katika neno la Mungu. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu zenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Sasa hakusema mkifanya hiki na kile nitawapa nchi hiyo. Alisema tayari nimewapa nchi hiyo, sasa mnaweza kuimiliki. Hapana, hamkunisikia. Tayari nimeshakupatia kila kitu unachohitaji kuishi maisha ya ajabu. Sasa amka na uishi maisha hayo. Amen. Hiyo inamaanisha unapaswa kuwa na azma takatifu. Yesu alikufa kwa ajili yangu ili niwe huru, basi nitakuwa huru. Yesu alikufa ili niwe na ujasiri, niwe salama na nijiamini, basi hivyo ndivyo nitakavyoishi. Yesu alikufa kwa ajili yangu ili nisiishi maisha ya kuwa na wasiwasi na kufadhaika, basi hivyo ndivyo nitakavyoishi. Amen. Niangalieni nikiwaambia kitu. Ikiwa huna azma, kamwe hutapata kile ambacho Mungu anataka uwe nacho. Na hakuna mtu anaweza kuwa na azma kwa niaba yako. Nimesema hakuna mtu anaweza kuwa na azma kwa niaba yako. Lakini ukiwa na azma, hakuna mtu anaweza kukuzuia. Amen. Chochote ambacho Mungu anataka uwe nacho, hakuna pepo yote wa jehanamu wala mtu yote duniani anaweza kukuzuia kupata kitu hicho, alimradi hutakata tamaa. Kwa hivyo, hatima yetu haiko mikononi mwa watu wengine, ni kati yetu na Mungu. Amen.
Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, Kanani, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Napenda mstari wa 5, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Basi huu hapo ujumbe mwingine muhimu. Ingawa alisema nataka uchukue nafasi ya Musa, sasa anasema lakini si lazima uwe kama Musa. Si lazima ufanye yale Musa alifanya, au uzungumze kama Musa, au uombe kama Musa, au uvae kama Musa, au ufanye mambo yako kama vile Musa alivyofanya mambo yake. Na ni kwa ajili Musa alifanikiwa kwa sababu nilikuwa pamoja naye, na nitakuwa nawe kama nilivyokuwa na Musa. Mbona hamjapokea ujumbe huo vizuri? Unajua hii inamaanisha nini? Chochote ambacho Mungu amekwambia ufanye, haijalishi kinaonekana hakiwezekani kwa kiasi gani, ikiwa Mungu amekwambia, unaweza kukifanya. Lakini hutakifanya ikiwa huamini kwamba Mungu atakitekeleza kukupitia wewe. Kama vile Mungu huwa pamoja na mtu yeyote aliyefanikiwa, Mungu atakuwa pamoja nawe pia. Isitoshe, kama Yoshua angejaribu kuwa kama Musa, angeshindwa. Na watu wengi hushindwa kwa sababu hawana, sasa sikilizeni, ujasiri wa kuwa kama wanavyotaka kuwa. Daima wanajaribu kuwa kama watu wengine, wanakuwa fotokopi ya watu wengine badala ya kuwa watu halisi kama walivyoumbwa na Mungu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayorithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Basi kimsingi anasema kile ambacho Mungu amekwambia ufanye, hicho ndicho unachopaswa kufanya. Usiache kile ambacho Mungu amekwambia ufanye. Usiangalie upande wa kuume wala kushoto, bali uangalie mbele na ulenge kufikia lengo lako. Wacha niseme usiku wa leo kwamba chochote ambacho Mungu ameweka moyoni mwako kifuate. Haya basi, mwambie jirani yako kifuate. Sawa. Sasa mistari miwili mingine hapa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Basi katika mistari minne Mungu anatumia mistari mitatu au minne kusema usiache hofu ikuzuie. Anachosema ni kwamba hii ndiyo kazi niliyokuita ufanye. Unachopaswa kufanya ni kwenda na kuiteka nchi hiyo. Tayari nimeshakupatia kila kitu, nitakuwa pamoja nawe. Fanya kile unachopaswa kufanya. Weka macho yako kwa zawadi yako. Usiogope, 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 usiogope. Na si kwamba alikuwa anasema usihisi hofu. Mungu alikuwa anamwambia asiogope kwa sababu alijua kwamba atahisi hofu. Lakini alisema usiache kuzuie. Usiache kuzuie. Ni kitu cha ajabu jinsi tunavyopoteza vitu vizuri maishani kwa sababu ya kusikiliza hofu badala ya Mungu. Sasa Yesu alitununulia nini kupitia kifo chake na kufufuka kwake? Kwanza, uadilifu, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Basi ni muda gani wewe hupoteza ukihisi kuhukumika? Ni siku ngapi wewe hupoteza ukihisi kufadhaika na kuwa na wasiwasi? Ni siku ngapi wewe humwacha shetani aibe furaha yako, unajihisi huna furaha, unasononeka na unahisi kufa moyo kila wakati? Basi huishi katika kile ambacho Yesu alikufa ili ukipokee. Mmenisikia? Unajua, nafikiri unahitaji kuwa na ujasiri zaidi kuishi maisha ya kuwa huru kutokana na hisia za kuhukumika. Yamkini kushinda kitu kingine chochote kinachoweza kutukabili. Yesu alisema, nimekufanya mwenye haki mbele zangu kupitia imani yako kwangu. Lakini shetani anataka daima tuwe na hisia mbaya kabisa kujihusu sisi wenyewe kwa ajili ya kitu fulani. Ikiwa unaomba, huombi kwa njia sahihi. Ikiwa unasikiliza neno, hukumbuki chochote ulichosikia. Ukisoma Biblia huielewi. Jamani, ni lini utafanya vizuri ya kutosha? Kamwe hutaweza ikiwa utamsikiliza shetani.
Na nakumbuka Bwana aliponinenea moyoni mwangu miaka mingi iliyopita, alisema, Joyce, ikiwa unataka kutumia imani yako kwa kitu kikubwa, tumia imani yako kuishi huru kutokana na hisia za kuhukumika, kwa sababu mimi huhisi kuhukumika kwa ajili ya kitu fulani kila wakati. Na cha msingi ni hiki, Biblia inasema kwamba tunapofanya dhambi, na kweli sisi hufanya dhambi, Mungu tayari ameshatusamehe kupitia kifo na kufufuka kwa Kristo. Tunahitaji kutubu, na hiyo inamaanisha kuomba msamaha kwa dhambi zetu, kuwa tayari kujitenga na dhambi, na tukishafanya hivyo, tuamini kwamba Mungu ametusamehe dhambi zetu, amezisahau na ameziondoa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Kwa hivyo, tunapohisi kuhukumika, hiyo ni uongo kutoka kwa shetani, kwa sababu Mungu anasema kwamba amesahau dhambi yangu na mimi nahitaji kuisahau. Yesu alikufa ili uwe na uhuru huo. Usipoteze siku nyingine tena ukihisi kuhukumika kwa ajili ya makosa uliyofanya jana. Siwezi kufanya chochote kuhusu hisia zako, lakini naweza kukufunza jinsi ya kuishi, na ukiishi jinsi unavyotakiwa kuishi, basi hisia zako zitafuata uamuzi wako. Umeelewa hiyo? Huwezi kungoja hisia zako ziwe sawa ndiposa uamini kitu fulani. Unaamini kwanza, unatumia imani yako, kisha hisia zako zitafuata baadaye. Nataka niseme hilo tena. Unaona, sisi husikiliza hisia zetu sana. Lakini nahisi, lakini nahisi, lakini nahisi. Nimeandika kitabu kuhusu mtazamo huo, kinaitwa Kuishi Bila Kutawaliwa na Hisia Zako. Nimekuwa nikikohoa na nimekuwa na matatizo ya koo kwa karibu wiki 3 sasa. Nilikuwa Colorado Springs wiki 3 zilizopita, na kufikia Jumamosi asubuhi nikaanza kusukuza hivi. Hujaona chochote cha kusisimua mpaka utakaposimama mbele ya watu elfu kadhaa kisha sauti yako ikatae kutoka. Haya basi, nilikuwa nahubiri asubuhi hiyo kuhusu kumaliza mbio yako, kwa hivyo niliamua nitamaliza mbio yangu na nikajikakamua mpaka nikamaliza. Na nilisema ikiwa mko tayari kusikiliza, niko tayari kuzungumza, lakini nimekuwa na kikohozi kibaya sana, kwa hivyo nikikohoa kidogo ni kwa sababu ya hiyo. Nimeona niwaambie hivyo. Hakuna kitu kibaya na mimi, ila ni shetani anajaribu kufunga kinywa changu na hataweza. Basi tutaendelea tu. Na mume wangu amekuwa akisema kunywa maji, kunywa maji. Siwezi kunyamaza kwa muda wa kutosha ili ninywe maji. Sawa, nakumbuka mahali nilikuwa nimeachia. Hivyo ni vizuri. Huwezi kuacha hisia zako zitawale maisha yako eti kwa sababu unahisi kuhukumika. Hiyo haimaanishi una hatia. Ikiwa umemwomba Mungu akusamehe na umeomba kwa uaminifu kwa moyo wako wote na hutaki kuendelea kufanya mambo hayo tena, basi uamini kile ambacho Biblia inasema kuliko jinsi unavyoamini hisia zako. Na unapoanza kuamini kile ambacho Biblia inasema kuhusu hisia zako, hisia zako zitafuata uamuzi wako. Amen. Sawa. Huwa tunaamini kwanza, kisha kila kitu kingine kinafuata baadaye. Sasa Yesu alikufa ili tuweze kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu. Je, una uhusiano wa ndani na wa karibu na Mungu? Ili tuweze kuwa na nguvu. Tuna nguvu. Hatupasi kwenda huku na huko tukilialia huku tukisema siwezi, nitashindwa, ni ngumu sana. Hapana, tuna nguvu. Nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu inaishi ndani yetu. Tunaweza kutekeleza kile tunachohitaji kutekeleza kupitia Kristo atutiaye nguvu. Wacha nikwambie kitu, wewe mama mzuri uliye peke yako, kama huyo mume wako duni alikuacha ili aende kwa mwanamke mwingine na hakusaidii kulea watoto wako, na wewe ni mama unayejaribu kulea watoto wako wote peke yako, kamwe usiseme tena hii ni ngumu sana kwangu, haya siyawezi. Sema naweza kutekeleza kile ninachohitaji kutekeleza kupitia Kristo anitiaye nguvu. Mungu atanipatia mahitaji yangu, atanitengenezea njia. Ikiwa nahitaji kuwa mama tena niwe baba na nyanya na babu na mambo yote mengine, Mungu yuko na mimi na naweza kutekeleza kile ninachohitaji kutekeleza. Ikiwa huamini, mambo haya hayatawezekana. Tunaweza kuwa huru kutokana na nafsi zetu, huru kuwa watu ambao Mungu alituumba tuwe, huru kutokana na utumwa, uraibu na hofu, huru kupokea msamaha mkamilifu na dhambi zetu zote sasa na milele na kadhalika, kujiamini na kuwa na uzima. Lakini hebu acha nieleze kitu kutoka Efeso 3:20. Hebu tuende katika kifungu hicho. Hiki ni kifungu kinachopendwa sana. Sawa, nusu hiyo yote ya chumba hiki hapo inapenda Efeso 3:20 au vipi? Sawa.
Wow, tuna watu wanaopenda Waefeso 3:20 hapo. Sijui nyinyi akina nani, lakini hivyo ni vizuri. Bwana asifiwe. Yamkini tutagundua hao ni akina nani kabla hawajaondoka, sijui. Nafikiri wakati mwingine tunaweza kusoma maandiko kwa miaka mingi na bado tukose kuona vitu fulani. Haya basi. Basi atukuzwe yeye awezaye kupitia nguvu yake kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kupita maombi yetu yote, matakwa yetu yote, mawazo yetu yote na ndoto zetu zote, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Tafsiri zingine zinasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa nadhani kile tunachofikiria tunaposoma kifungu hicho ni kwamba sawa, naweza kuomba chochote na Mungu atakitekeleza. Lakini sidhani kifungu hicho kinasema hivyo. Nadhani kinasema kwamba naweza kuomba chochote na Mungu atakitekeleza kwa ajili ya nguvu yake itendayo kazi ndani yangu. Mungu ataniwezesha kutekeleza kile ninachohitaji kutekeleza. Mmenisikia? Mnapaswa kukisoma vizuri. Nilikisoma katika kila tafsiri niliyoweza kupata na zote zilifanana. Mungu hutekeleza mambo kutupitia sisi. Ndiyo, Mungu hutekeleza mambo kutupitia sisi. Lakini nafikiri sisi huketi tu na kumgoja Mungu atufanyie kila kitu, ilhali kile anachotaka tufanye ni tuseme, Mungu, nakuomba ufanye jambo hili, lakini najua utalifanya kunipitia mimi. Najua tunafanya kazi pamoja, na kwa hivyo ukiwa pamoja na mimi nitafanya chochote unachoniambia nifanye. Jamani, Mungu apewe sifa. Wangapi kati yenu mnaona hiyo? Kwa sababu hilo ni jambo muhimu sana. Mungu, nahitaji muujiza. Nahitaji suluhu. Mungu, nahitaji muujiza, niondolee madeni. Nikwambie Mungu atafanya nini? Atakupatia kazi. Na huenda akakupatia kazi mbili. Na huenda akakupatia saa za ziada. Amen. Ndiyo, daima sisi hutaka Mungu aje na arekebishe makosa yote ambayo tumefanya. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia kuponya ndoa yako. Lakini huenda atakwambia kwamba itakubidi ufunge kinywa chako na uache ubishi kila wakati. Huu ni usiku wa kionjo tu. Wangapi kati yenu mnafahamu kwamba daima sisi hutaka Mungu ambadilishe mwenzetu, amfanye atutendee mema ili tuwe na maisha yenye furaha? Mungu husema usisumbuke juu ya mwenzako, wacha nikubadilishe. Nataka kufanya kazi ndani yako, nataka kufanya kitu kukupitia wewe. Basi Mungu anaweza mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyatumainio, tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Si nguvu yake inayotenda kazi huko nje mahali fulani ndio itakayofanya mambo hayo yote, bali ni nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Na nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Sasa naamini ni wakati wa kuwa huru. Ujasiri ni hofu ambayo imefanya maombi yake na ikaamua kuendelea mbele hivyo hivyo. Mtu ana ujasiri anapojua kwamba jambo fulani halitakuwa rahisi, lakini bado anaamua kulifanya hata hivyo. Ujasiri hukabiliana na hofu na kusema, nahisi hofu, lakini sitaacha kile ninachohisi kinizuie. Ujasiri hauhitajiki ikiwa hatuna hisia ya hofu. Tuwe na azma ya kuishi kwa ujasiri. Sasa nataka kuzungumza nawe kuhusu kuwa na ujasiri wa kufahamu mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Watu wengi sana husema, mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu ni nini? Joyce, unafikiri mapenzi ya Mungu kwa mimi sijui. Mimi mwenyewe bado najaribu kung'amua nafanya nini. Joyce, unafikiri unapaswa kufanya nini? Sijui. Nenda ukaombe na usikie sauti ya Mungu kama vile mimi nimejifunza kufanya. Na si kwamba nasema hatutaki kumpa mtu ushauri, lakini unajua tunaogopa kufanya makosa. Hatutaki kufanya maamuzi kwa sababu huenda tukafanya makosa. Hatutaki kuchukua hatua kwa sababu huenda tutafanya makosa. Basi unajua nini? Ukifanya makosa 1000, hiyo haimaanishi wewe mwenyewe ni kosa. Nimesema ukifanya makosa 1000, hiyo haimaanishi wewe mwenyewe ni kosa. Inamaanisha tu umefanya kosa.
Na njia ya haraka zaidi ya kupata ushindi dhidi ya kosa lako ni kusema nimefanya kosa. Badala ya kutoa vijisababu kwa kosa lako na kujaribu kulificha, sema tu, sikumsikia Mungu vizuri, nilifikiri alitaka nifanye jambo hilo, lakini nimekosea. Hujashindwa maishani mpaka pale utakapoacha kujaribu. Njia pekee unayoweza kushindwa ni kama utaacha kujaribu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.